Kilimo tukishirikiana na Wizara ya Viwanda tuliweza kukaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha tukakubaliana na wakafanikiwa kupata incentive walizoomba. Lakini katika makubaliano yetu ya msingi kuna mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana. Tulikubaliana waingie mikataba na wakulima wa shayiri kwa kiwango kisichopungua tani 5,000 mpaka 6,000 kwa mwaka. Na baada ya kuwa na makubaliano hayo ambayo sisi serikali tulitaka, okay, sisi tutafanya mnachokitaka, lakini na sisi tunahitaji jambo hili. Mtakumbuka nchi hii ilikuwa ina uwezo wa kujizalishia bali kwa kiwango kikubwa sana miaka ya 70, miaka ya 80 mpaka miaka ya 90, lakini zao hili lilikufa kwa sababu ya bali inayokuwa imported. Kwa hiyo ni jukumu letu kama serikali kuwasaidia TBL waweze kufanikiwa kuwekeza ili wakulima wetu waweze kupata soko. Sasa hivi wananunua mtama kwa wakulima. Kwa hiyo msimu huu tuliona kama hawaendi kutoa mikataba ambayo tulitarajia. Kwa mimi nawashukuru kwa wao kuja leo na wametuletea taarifa na hivi sasa wamesha saini mikataba isiyopungua tani 3,000. Lakini makubaliano yetu ni angalau wafike kiwango cha chini tani 5,000. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba hizo tani 2,000 zinazokuwa zimebaki ili kufikia lengo la tani 5,000 wataenda, tutawasaidia waende kwenye wilaya ya Hanang ili waweze kwenda kusaini na wakulima wa Hanang kuweza kupata hizo additional volume, kwa sababu tulikuwa na makubaliano ya msingi. Lakini jambo jingine ambalo tulikuwa tuna makubaliano na wao ni kilimo cha mkataba cha zabibu. Katika majadiliano yetu ambayo wao walikuwa na mahitaji yao na sisi kama serikali kutoa zile incentives zilikuwa guided na makubaliano. Mojawapo ilikuwa ni wao kuwa na mkataba wa moja kwa moja na wakulima wa zabibu katika mkoa wa Dodoma, na wakati huo huo tunaendelea kushughulikia swala lao la FCC ambalo halijakamilika. Na sisi kama wizara bado tunaamini kwamba TBL na Sitawiko they are not competitors, hawa compete. Kwa hiyo tutajadiliana na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara namna yoyote ile tuweze kuresolve hili jambo la.